Ukitaka kufanya mabadiliko yoyote kwenye maisha yako, hauhitajiki kufanya kwa ukubwa sana. Yaani sio mabadiliko kwa mfumo wa ghafla, ni process, ni hatua kwa hatua ambapo unapaswa kuipitia ili kuweka mambo yako yakakaa sawa. Siku zote kumbuka kwamba kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, hauhitaji kuwa na mwendo kasi mkubwa, ila unachohitajika ni mwelekeo, ukikumbuka kwamba muda unaotumia ni rasilimali ambayo haiwezi kurudishwa tena. Ulisha kujiuliza kwa nini mtoto akizaliwa ni lazima apitie hatua na hatua ndipo aonekane amekuwa mtu mzima? Ni kwa sababu hii ni system Mungu ameshatupa kwamba ni lazima tuzaliwe, tulie, tutambae, tunyonyeshwe. Mwisho wa siku mtu anafikia umri wa kuitwa mtu mzima. Kwa hiyo usije ukatamani kufanikiwa kwa haraka, maana kwa maandiko yanasema mafanikio ya haraka hupotea haraka, huisha haraka. Kwa hiyo leo nakushauri usijali spidi, usiumizwe na spidi ambazo watu wanazo kwenye maisha yao, kwamba anafanya vitu kwa ukubwa kiasi gani, kwa haraka kiasi gani, ila jali mwelekeo wako unaonekana. Je, unakwenda panafahamika? Kama unahitajika kwenda Dar es Salaam na unatokea Iringa, huwezi kupitia njia ambayo itakufanya wewe uende Mbeya. Ni lazima upite njia ya Dar es Salaam, kwa upita kwenye mwelekeo ulio sahihi.